Vitu vingi hivi tunavyotumia hapa hatukutengeneza sisi, wametengeneza watoto wenzetu na kuifanya Afrika kuwa dampo la bidhaa zao, na sisi ni watumiaji wakubwa wa bidhaa zinazotoka nje ya bara la Afrika. Alikuwa ana maana gani? Alikuwa na maana ya kuwataka Watanzania wabadilike kimtazamo, wajiamini. Ndivyo nilivyomwelewa mimi Magufuli. Kutumia tangawizi au kutumia limao au kutumia mfuke haimaanishi ni njia za kizamani. Hapana, ni mtazamo hafifu. Mgonjwa anachohitaji ni kupata mafanikio, ni kupata mafanikio, hahitaji kitu kingine. Nilikuwa nahadisiwa kuna watu wako mahututi wanawekewa msaada wa kupumua. Mgonjwa yule akipata mafanikio pale katika hali ile, atamshukuru Mungu, lakini atampongeza daktari. Kwa sababu gani? Ametoka katika hatua mbaya zaidi, amekwenda katika hatua nzuri. Lakini mtu yuko ICU, mwingine amefariki. Kuna rais wa Zambia, muasisi wa mapinduzi ya Zambia, alikuwa katika chumba mahututi, lakini amefariki. Kwa nini? Haimaanishi vyombo walivyokuwa wanatumia sio vya kisasa, haimaanishi madaktari waliokuwa wanamtibu sio wataalamu. Hapana, wakati wake ulifika. Kwa hiyo njia yoyote inayotumika kutatua tatizo la mtu haiwezi ikagawanyishwa kimtazamo kuwa hii ni njia ya kizamani au ni njia ya kisayansi, kwa maana ndio njia bora. Mgonjwa hilo kwake halina maana. Lenye maana kwa mgonjwa ni moja tu, kuondokana na dhiki ya maradhi na kupata faraja na matumaini mapya ya safari ya maisha yake. Hili ndio nukta muhimu kwa mgonjwa. Ndio maana T.R.Msigwa na wengineo wanapokea watu wengi kutoka hospitali. Jana siku ya Ijumaa nimekutana na mtu ambaye ameshatembea hospitali nyingi sana, amevimba katika kiuno chake nyuma kuna kitu kimetoka kimevimba, lakini hakupata mafanikio. Aliponiona kwenye Channel 10 amesema, hapana, T.R.Msigwa, nilikuwa najikusanya, nimekutafuta, naomba msaada kwa sababu nimepita hospitali na chomwa sindano, napewa dawa, hali iko pale pale. Kwa hiyo kwake huyu sayansi haina maana, au taratibu za kisayansi za kutatua tatizo lake zimefeli. Haimaanishi ile sio sayansi, haimaanishi ile sio taaluma. Kwa hiyo wanasiasa wanasema kutokana na upepo au na mtazamo fulani wa namna gani wanaweza wakakusanya baadhi ya watu ili wakaonekana kwa faida yao ya kujiimarisha katika siasa. Lakini taaluma haihitaji siasa. Taaluma inahitaji uasilia katika kutatua matatizo hayo. Kwa hiyo nukta muhimu nilikuwa naizungumza katika kipindi hichi, katika nukta yangu hii ya tatu, ni mgonjwa anachotaka ni faraja ya dhiki ya matatizo aliyokuwa nao yaondoke, awe huru, ndio anachokihitaji mgonjwa. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, ninaamini ujio wa Charming Tea unanipa faraja ya kutosha kwa kuona walio wengi wanaanza kutabasamu baada ya mchanganyiko huo. Hii ndio tija na ndio faida ya kufikiri kwa kina. Swala la kupona si swala la daktari. Swala la kupona au swala la daktari bingwa liko katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukamfanyia mtu kitu kidogo ikawa ni sababu ya kupona. Unaweza ukamfanyia mtu kitu kikubwa ikawa ni sababu ya kufariki. Na gharama, ukifariki gharama utalipa. Mimi niliwahi kuuguza, nilikuwa namuuguza akafariki katika mikono ya daktari, lakini gharama zote tulilipa. Kwa hii ni mitazamo katika jamii, haiwezi kuondoka. Haiwezi kuondoka. Kuna watu watakupongeza, kuna watu hawatakupongeza, kuna watu utasafiri nao wataishia njiani, kuna watu utaendelea nao mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo unapoishi lazima uwe una utambuzi huo wa kuelewa unaoshirikiana naye upeo wake uko vipi kwake. Hili ni jambo muhimu sana. Katika ile nukta ya waliobeza, Hata Mufti aliwahi kuniambia neno moja la maana sana, lazima uchunguze unaosafiri naye yuko kwako kwa nia ipi. Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tabia ya kuwabeza wenza wetu baada ya kugundulika na tatizo kwa kweli inanihuzunisha sana, na ndio maana najitoa sana kwa wale waliokuwa tayari kupigana namna gani wanaondokana na dhiki hiyo ili afya zao ziimarike. Najua dawa ziko nyingi sana, lakini sio 4A9. 4A9 ni jawabu zuri, na mimi naamini mlipuko utaotokea sasa hivi utaonesha kweli hii ni jawabu stahiki. Na kutangulia sio kufika. Unaweza ukatangulia muda mrefu, unaweza ukatumia dawa zingine muda mrefu, lakini kupata mafanikio kama utavyotumia dawa ya 4A9 na kirutubisho cha Charming Tea, hapana. Mimi naamini tija ni ya kutosha na kila kitu kitakuwa vizuri. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika siku ya leo nikiwa katika kijijini kwangu. Dhamira ilikuwa ni moja tu, tukumbushane, lakini tusiwabezi wenza wetu, lakini lazima tujue tulipotoka na tulipo, ili tuepuke kuishi kwa dhana na kuona fulani yuko hivi, fulani hayuko hivi. Hii ni nukta muhimu ambayo nimependa kuizungumza leo. Ni vizuri zaidi kama una swali lolote lile, usichoke wala usihofu, niulize kupitia 075281 9047. Tuma ujumbe wako, nitakujibu. Kama muda si mrefu nitakuja kujibu maswali mawili tu ambayo yatamaliza takriban dakika 30, jinsi nitavyoyachambua kutokana na mtazamo wangu kwa maswali hayo niliyoulizwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya machache katika siku ya leo, na tukutane wakati mwingine tena katika kutatua au kuzungumza machache yale tunayoyajua. Dhamira ni kukumbushana, kuelimishana na kuwekana sawa katika safari yetu ya kutatua matatizo yanayokabili jamii katika safari yetu ya maisha.